Kama haukupata nafasi ya kumsikiliza Ibraah baada ya kufanyiwa interview na Lil Ommy, ni kufahamisha kwamba chanzo ambacho kwa sasa kimefanya Ibraah na Marioo wasiongee na kila mmoja awe inafanya maisha yake, yani kwamba simu haziiti, na Ibraah kwa sasa miongoni mwa wasanii ambao anawachukia na hatamani hata wafike katika nafasi ambayo yeye amekuwa akitamani, basi ni Marioo Toto Badi. Na chanzo cha ugomvi ama chanzo cha bifu kati ya Marioo pamoja na Ibraah, na kwa sasa naweza nikazungumza kwamba ndo EP ambazo zipo kwenye ushindani sana. Baada ya EP ya Ibraah kufanya vizuri, basi Marioo pia naye kaona unyonge, kaamua kuachia kwake, licha ya kwamba kwa sasa EP ambayo inafanya poa na imepokelewa vizuri ni EP ya kaka yetu Ibraah. Sasa chanzo cha ugomvi bwana ni issue ya kolabo. Ibraah alimuomba kolabo Marioo, na unaambiwa yani kiuhalisia alimtumia zaidi ya idea tofauti tofauti za nyimbo zaidi kama ya 10. Sasa mwisho wa siku akiamini kwamba katika zile idea nyingi basi Marioo atachagua idea moja ya kufanya naye kolabo. Kama ni mtu ambaye alikuwa nia ya kufanya kolabo na Ibraah, manake lazima angechagua idea moja, ama hata kama labda pengine asingezipenda zote, basi Marioo ndo angependekeza idea ambayo anatamani amshirikishe Ibraah ama wafanye kama kolabo. Lakini mwisho wa siku unaambiwa Marioo bwana akaamua kujifanya mambo ni mengi, na huku Ibraah akigusia swala zima la yeye kufanya kolabo, Marioo amekuwa akiingilia huku na kutokea huku. Sasa kidogo nafikiri kwa sasa ni kama imekuwa chuki na kitu ambacho kimeishi kama kinyongo katika maisha ya Ibraah, huku akiamini kwamba wasanii ambao kwa sasa ameona kwamba ni wasanii ambao wanajisikia na kuringa basi ni Marioo, huku akimsifia na kwenda mbali zaidi kwa mtu kama Mbosso. Anakwambia kwamba msanii ambaye amenyoka hana kona kona ni Mbosso Khan. Yani kama ni issue ya kolabo, yani kama akielewa au asipoelewa basi ni lazima akochane kwamba labda idea hii ni mbaya hatuwezi kufanya, ama idea hii ni nzuri tunaweza tukafanya. Mbosso Khan kachukua maua kwa Ibraah baada ya kuzungumza kwamba Marioo amekuwa na changamoto hiyo. Na pia nikukumbushe pia Mbosso alishawahi kusema kwamba hata yeye na Marioo kugombana ama pia kila mmoja kufanya harakati zake ni baada Marioo pia kutoachia ngoma ambayo Marioo na Mbosso waliingia studio na wakafanya, lakini mwisho wa siku baada ya Mbosso pia kutia vesi na Marioo pia kuthibitisha kwamba ngoma hiyo itaachiwa, mambo yameenda tofauti. Siku zikawa zinaenda, miaka inasonga, ngoma haijaachiwa kati ya Mbosso na Marioo mpaka leo hii, ambayo Mbosso bwana naye pia akaamua kukunja na kumuona kwamba Marioo amekuwa akijisikia na kujiona kwamba ukiachana na Diamond, Jux, kina Alikiba na Harmonize, basi yeye amejiona kwamba ni katika wale wasanii ambao wanastahili kuwavimbia wasanii wengine. Sasa sina la ziada, ila ningependa tukutane kwenye upande wa comment. Unamshauri nini kaka yetu Omary Marioo Toto Badi fundi gereji?